Muda mtu.
Sio kama umetulipia wewe peke yako.
Fanya haraka, mimi tumbo linanisumbua. We mama.
Ndo kwanza naanza.
We
Jamani.
tumbo linanisumbua binti, tumbo linanisumbua, linanisumbua.
Tukae na fulajili ndani tumbo linakusumbua, tumbo linakusumbua nini?
We binti.
Jamani.
We binti. Mimi mwenyewe na tumbo linanisumbua.
Tukae na fulajili.
Naalisha, labda nikwambie naalisha ndio utanielewa.
Mtu mpaka unajua kwani vipi mzee?
Sasa wewe mimi nakwambia tumbo linasumbua naalisha. Wewe kwani muda wote ulikuwa unafanya nini huko?
Kuna kazi nilikuwa naifanya huko chooni.
Alafu sikiliza nikwambie. Alafu wewe kwani una adabu?
Si nipo kwenye flavor zangu chooni ngongongo za nini wewe mzee?
Mimi si sasa na babako mimi. Mbona mnakuwa huna adabu?
Nyumba za kupanga useme mwanao.
Hizi nyumba za kupanga zina matatizo. Wewe uniheshimu kutokana na kupanga, si ndio bwana?
Sasa nakata kucha.
Nasema kukata kucha ndio. Kukata kwani
Unanichanganya mpaka nataka niingie huko. Shilingi zimelegea usemi.
shilingi zime mateso hayo.
Nenda.
Binti, binti. Habari yako?
Salama shikamoo baba.
Salama, salama.
Salama.
Za nyumbani?
Tunashukuru Mungu. Sijui wewe uko tokako.
Ah, salama tu. Samahani kwa kusimamisha eh?
Bila samahani.
Nia na madhumuni ni kwamba nimekupenda ghafla. Yaani ghafla nimekupenda. Kwa hiyo samahani sana. Kikubwa zaidi nahitaji wewe uwe mpenzi wangu. Na ikiwezekana tufunge ndoa. Au sio?
Hivi baba, unachokiongea ni kipo sahihi ama?
Ah, niko sahihi vizuri tu. Kwani kuna lipi la ajabu? Eh? Niko sahihi vizuri tu. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike. Na dunia imejazwa kwa ajili ya hili ninalolizungumza kwamba tukisha kuwa wawili tupate watoto na watoto waje wakazae tena kule. Unaona?
Mungu huyu. Kwa hiyo leo ndo nyota yangu leo. Kutongozwa na mtu mzima kama wewe.
Huwezi jua, huwezi jua. Alafu isitoshe mimi hapa unavyoniona. Mimi na nyumba yangu, au sio? Na hela zipo, au sio bwana? Ila nikuombe tu, achana na wale vijana. Unajua vijana wanaochezea chezea tu nini? Eh? Hawajui thamani ya mke ni nini. Sisi watu wazima ndio tunajua. Mimi sio mzee, mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima. Na katika hili wanaoana waga miaka hailingani, na sasa wanawake wanakuwa chini miaka, alafu mwanamume anakuwa juu kimiaka. Hakuna la ajabu.
Sawa, mimi ni sawa sawa pengine na umri wa baba yako, au sio bwana? Lakini ndio wewe sio mwanangu, mtoto wa mwenzangu. Kwa hiyo naomba chonde chonde unikubalie.
Kweli kuolewa na mtu mzima ni sunna, lakini sio kwa utu uzima wako.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa hiyo unajiona kijana hapo ulipo, unajiona mtoto miaka 12.
Mimi ni mtu mzima, lakini sasa tunajua tena mambo ya mapenzi ambayo ameyatengeneza Mwenyezi Mungu, huwezi jua siri ndani yake. Na mimi nimekupenda, na mimi hivi unavyoniona na hela nayo, mambo yatakuwa safi kabisa, yani usikonde hata kidogo. Achana na wale vijana. Vijana hawa wanawachezeni bure tu, hawajui thamani ya mke ni kitu gani. Sisi watu wazima ndio tunajua na tunajua kulea, tunajua mke anatakiwa nini apate kitu gani. Kwa hiyo mimi
Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo, hamna tatizo. Hapana, hakuna tatizo lolote. Najua tena. Kwa hiyo ulikuwa unaniambia nini? Eh?
Kwa umesema una pesa.
Pesa ipo, pesa ipo. Kwanza unanionaje? Pesa ipo, pesa ipo. Unaniona wewe?
Eh, hapo kwenye pesa hapo.
Eh? Eh? Kwenye pesa. Eh. Na kuomba tu huyu uyakubali maombi.
Vipi? Huyu mzee ana tatizo gani? Hmm? Ah, ndo wazee wana utumwa.